Bwana, inua Bwana daima moyo wangu. Inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana daima moyo wangu. Penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu. Penda Bwana moyo wangu daima. Haleluya, haleluya, daima moyo wangu. Haleluya daima, haleluya moyo wangu. Haleluya moyo wangu daima. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mwenye nguvu na mwenye baraka, mwenye uweza na neema zote, Bwana, tunasema ni asante wakati huu Mungu ishe milele umetupatia ili tukaweza kukuabudu, tukaweza kuliinua na kulitukuza jina lako. Kando yako hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunasema ni asante kwa baraka zote ambazo umetubariki nazo. Mahali tumefika tumeuona mkono wako. Hata wakati huu wa COVID-19 Bwana, tumeuona mkono wako ukiwa juu ya kila mmoja wetu. Ndiposa Baba tunasema ya kwamba unastahili sifa na hata na utukufu. Wakati huu tunapojiandaa kulisikia neno lako Bwana, tunajua kwamba neno lako liko na nguvu, neno lako liko na uweza, na ndiposa Baba tunaamini ya kwamba litatenda mambo makubwa katika maisha yetu, katika roho zetu na katika kila eneo katika maisha yetu. Hatuwezi bila wewe. Wewe ndiyo kimbilio, tegemeo, mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Tunapolisikia neno lako Bwana, bariki roho zetu, na jambo lolote Bwana linaloweza kuzuia wema wako na neno lako lipate nafasi katika maisha yetu, tuomba utuondolee katika jina la Yesu. Tusamehe makosa yetu yale tumetenda kinyume na mapenzi yako, tusamehe tunakuomba. Na wale pia wametukosea kwa njia moja ama nyingine, ili Baba msamaha wako ukaweza kutufikia, tuomba utusaidie kuwasamehea ili neno lako liweze kuendelea na lipate nguvu katika maisha yetu. Hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tuseme amen. Haleluya. Leo ni siku ya maana sana kwetu, kama vile tunavyokumbuka ya kwamba ni siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 4, na ya kwamba tuko na shughuli kubwa sana ya maana sana katika parokia hii yetu ya Athi River ya kuweza kununua vyombo vya kuhubiri Injili, kwa maana Injili lazima iendelee. Tuko na neno ambalo linatuongoza katika mambo haya, na tunajua kwamba kila mmoja wetu atabarikiwa na hili neno. Ni kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia mstari wa 15, ijapokuwa tungependa kila mmoja asome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 23, lakini kwa sababu ya muda ambao tuko nao tutasoma kuanzia mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akarudia vijana wake, akaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Hilo ndilo neno ambalo tutabarikiwa nalo, na niko na furaha kama vile nimetangulia kusema ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu yetu. Na mambo ya kutoa ni mambo ambayo tumefundishwa wakati mwingi, na mara nyingi watu wanafikiria kutoa ni pesa. Lakini mambo ya kutoa kama vile tunavyojua ni mambo inahusu mambo mengi sana.
Mambo ya kutoa, tunatoa kama vile Abraham, vile tumefundishwa alitoa, na sio kutoa peke yake, alitoa mwana wake wa pekee. Na hii ni dhihirisho pia kutoka kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 ambao tunaujua sana, ya kwamba jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Tumeona kitu ya pekee ikitolewa mara ya pili, ya kwamba Mungu kwa sababu ya kupenda ulimwengu aliweza kutoa kitu yake ya pekee. Ili uweze kutoa kitu cha pekee, lazima ukuwe na mambo fulani ambayo ilimsaidia Abraham kuweza kutoa mwana wake wa pekee. Mungu ndiye aweze kutoa mwana wake wa pekee kwetu tupate wokovu ni kwa sababu ya upendo. Mtu ambaye anapenda mtu, hakuna kitu hawezi kumpatia, hakuna kitu hawezi kumfanyia. Kama vile tunaona wazazi kwa upendo wao kwa watoto, wanatoa nguvu zao, wanatoa mali zao kwa watoto wao, wanawasomesha, wanawalisha, wanawafanyia mambo yoyote ile kwa sababu ya upendo. Upendo ukikosa, mambo ya kutoa nayo pia inakosa. Abraham ama Ibrahimu alimpenda Mungu sana kiasi ya kwamba hangeweza kukataa agizo la Bwana. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo tunaomba Mungu atusaidie kila mmoja wetu ni upendo. Kwa maana ukipenda utatoa. Lakini usipopenda kutoa itakuwa ni kazi ngumu, na itakuwa sasa ni kama ni vita. Na ni kitu gani itatusaidia kumpenda Mungu ili tuweze kumtolea? One, ili niweze kutolea Mungu kwa upendo lazima kwanza nimjue. Nijue huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Huyu Mungu ninamjua kiasi gani? Tunaona ya kwamba Abraham alijua Mungu kiasi kikubwa sana. Na akajua ya kwamba Mungu akimuitisha sadaka yoyote na anamjua yeye atakubali. Kwa maana kama hujui kitu hauwezi kudhamini hiyo kitu. Kwa maana kile unajua ndio ile maisha unaishi na yale mambo unajua ama yale mimi ninajua. Kwa hivyo ya kwanza, upendo unaletwa na kujua. Na tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Danieli ya kwamba Danieli 12 inasema ya kwamba 31 ya kwamba wale wanamjua Mungu watatenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kujua huyu Mungu anapenda nini, anakasirika namna gani, upendo wake umefika wapi, hasira yake ni kiasi gani, baraka zake ni kiasi gani. Ukimjua Mungu, basi upendo wako kwa Mungu utakuwa umethibitishwa. Na akisema kila atakwambia utafanya. Hiyo ni ya kwanza. Abraham pia alikuwa ni mtu wa kutii. Ili uweze kutoa na kumtolea Mungu kiasi ile anataka, lazima uwe mtu na mimi pia niwe mtu wa kutii. Kwa hivyo kutii ni bora kuliko sadaka. Abraham ama Ibrahimu aliambiwa toa mtoto wako wa pekee, akatii. Hakuuliza maswali, akaweza kutii. Kitu ingine Abraham alifanya, he honored God. He honored God. Alimheshimu Mungu. Mtu ambaye anaheshimu yule mwingine akimwambia kitu anafanya. Kama jeshi, tunaambiwa kwamba kwa jeshi the commander akicommand kitu kwa sababu ya heshima ya mamlaka yake, wale wako chini yake hawawezi kuuliza swali, wanatii kwanza, wanauliza maswali. Lakini sasa kwa kanisa ni vice versa. Mungu akisema kitu kwanza tunauliza maswali, kwa nini unasema hivyo? Kwa hivyo kutii kwetu inakuwa sasa ni baada ya kung'ang'ana sana. Lakini Mungu amesema kile nimesema mtii. Adam na Eve waliambiwa jambo hawakuweza kutii. Na ndiposa sasa dunia ikaingia kwa shida na tuko kwa shida mpaka wa leo. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kutii. Kile amesema tuweze kutii. Na tuweze kumuona Mungu, kumheshimu Mungu. Na tukifanya hivyo tutaweza sasa kumtumikia.
Ni vigumu sana watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawamheshimu Mungu, watu ambao hawatii Mungu kumtumikia Mungu. Na ndiposa mnaona sasa kuna mambo ya disconnect ya matendo ya Wakristo na wale ambao sio Wakristo. Kwa sababu Wakristo wengi hatumjui Mungu. We don't honor him as who he is. Na ingine pia hatuwezi kumtii vile anavyosema kama neno lake. Kwa hivyo ya kwanza tunaona ya kwamba Abraham feared God. When you fear God, kuna mambo huwezi kufanya kwa sababu unamuogopa. Joseph alisema ya kwamba I cannot sin against my God. Hawezi kutenda dhambi kwa maana anamuogopa Mungu. Tutatoa watu kama Abrahamu wapi ambao watamuogopa Mungu, sio kwa sababu ya vile walivyo, kwa sababu na ni kwa sababu ya vile Mungu yeye alivyo. Kwa maana Mungu hatabadilika na hatawahi badilika. Kwa hivyo sasa, if we fear God, kumtolea Mungu itakuwa rahisi sana. Kwa hivyo nikipata 100,000, kwa maana ninamuogopa Mungu, 10,000 ni yake. Na siwezi tumia hiyo pesa because of the fear I have for God. Lakini kama simuogopi Mungu, siwezi toa. Hata nauliza inaenda wapi? Abraham hakuuliza maswali ya kwamba huyu mtoto ninamtoa, hata nikimtoa sasa itafaidi nini? Yeye alitii kwa maana alimuogopa Mungu. Kitu ya pili ambayo ilisaidia Abraham, na tunaona kwa Abraham tunasoma nayo, ni kwamba alikuwa na personal commitment. Alikuwa na ile hali yake ya mwenyewe, sio group. Ni yeye aliambiwa na Mungu afanye na yeye akafanya. Saa ingine sisi tukiambiwa kitu na Mungu tunatafuta support kutoka nje, nifanye nisifanye. Sijui na hiyo siwezi kusema, lakini sijui vizuri. Sijui kama Abraham aliambia bibi yake Sara kuhusu mambo ya kumtoa kijana yao sadaka. Juu kama mama na mzazi ingekuwa ngumu sana. Na tunaambiwa kwamba hata ile safari walienda na wafanyakazi hakuwaambia. Walipofika aliwaambia, wacha sisi tuende, mubaki hapa, tuende tukatoe sadaka. Hata Isaac hakujua. Kuna mambo mengine unajitoa mwenyewe as a personal commitment. Unajicommit wewe kwa Mungu. Nitaishi maisha ya utakatifu mimi mwenyewe. Nitamtolea Mungu kitu fulani mimi mwenyewe. Sio sisi, mimi mwenyewe. Nitasaidia yatima mimi mwenyewe. Nitasupport kazi ya Mungu mimi mwenyewe. Kwa hivyo sasa tunaomba Mungu atusaidie tufike hapo ya kwamba sasa I'm not serving God with others. Ni mimi namtumikia Mungu mwenyewe. Na tukifika hapo dunia itabadilika. Nelson Mandela alikaa jela mwenyewe for 27 years. Sio kwa sababu ya familia yake, kwa sababu yeye mwenyewe alijitoa binafsi. Na tumeona watu wengi akina Wangari Maathai, tumeona akina Michuki vile wamefanya kazi, na watu wengi tumewaona. Na ndio tunaona sasa tumekosa watu wa kujitoa wenyewe. Personal commitment, which is very key. Hata Yesu alisema ya kwamba ukitaka kunifuata lazima ubebe mzigo ubebe msalaba wako mwenyewe unifuate. Sio misalaba yetu, msalaba wako. Mungu atusaidie. Kwa hivyo Abraham aliogopa Mungu na akawa na hiyo personal commitment kwa Mungu na kwake mwenyewe, na mpaka kazi hiyo ikafanyika. Na ingine ilimsaidia, na pengine inakosa sana kanisani ama tunaikosa kama waumini, ni sacrifice. Kujitolea kwa Mungu, tulisema ya kwamba sio pesa peke yake. Niko tayari kupeana masaa yangu, ile masaa ya biashara, masaa ya duka, masaa ya soko. Niko tayari kupeana hiyo masaa kwa Mungu, kwa maombi, kwa neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kwa Bible study, kwa ushirika, kwa kwaya. Am I ready to sacrifice? Abraham was ready to sacrifice akae bila mtoto. Na tunajua kwamba huyu mtoto alipewa wakati ambao ako mzee. Angejiuliza sasa, huyu Mungu amenipea mtoto na anataka huyu mtoto, atanipea mwingine kweli? Na hii miaka niko nayo.
Lakini kwa sababu ya sacrifice na imani kwa Mungu aliweza kujitoa, na mpaka wa leo tunamkumbuka kwa hiyo kujitoa. Na Mungu pia tunamkumbuka katika maisha yetu kwa vile alijitoa kwetu. Alitoa mwana wake wa pekee ili sisi tuweze kuokolewa, ili sisi tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele sio bure, kuna gharama. Katika Injili kuna gharama. Na ndiposa tunaomba ya kwamba watu wetu wagharamike katika hii mambo tunafanya ya kununua vyombo. Kuna gharama. It is my prayer ya kwamba tutapata mtu mmoja atagharamika aseme sasa kama ni hiyo video camera ya 200, hiyo mimi nitagharamika. Mwingine aseme nitagharamika speakers. Mwingine aseme nitagharamika hizi vitu vingine zinaitwa mixer. Hizo vitu zote kwa maana tunahitaji tu milioni 2. Na hiyo milioni 2 kuna mtu anaweza gharamika atoe yote kama gharama, the only. Lakini kwa maana gharama imeenda chini, Mungu atusaidie. It is also my prayer mimi mwenyewe Mungu anisaidie nigharamike kwa sababu ya Injili. Paul ambaye ni fundisho sana kubwa kwetu, alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza ngozi ili aweze kusupport ministry ambayo Mungu alimuita, na aliweza kufanya kazi ambayo hata mitume hawakufanya. In fact tunaambiwa kwamba aliandika vitabu mingi sana, 13 books of the New Testament. Kwa maana hata akiwa jela anaendelea kugharamika. Mungu atusaidie. Mungu atupe nguvu na atupe huo uwezo wa kuweza kugharamika. Na hatugharamiki kwa sababu tuko na uwezo. Tunagharamika kwa sababu tunataka kugharamika. Abraham hakutoa mwana wake abaki na nini, alitoa abaki hivyo. Wakati wa COVID maisha imeenda chini, biashara hakuna, wengine hawana kazi na mambo mengi imetendeka. Ni wakati wa kugharamika wakati kama huu. Huu ndio wakati Mungu anataka tugharamike, aone upendo wetu umefika kiasi gani. So Mungu atusaidie tugharamike. Na kwa sababu hiyo tukigharamika, it is not in vain. Tunaambia kwa hiyo mstari tusome ya 15 ya kwamba wakati Mungu aliona ya kwamba Abraham hakujizuilia kupeana mtoto wake wa pekee, Mungu naye hakujizuilia kumbariki. Hakujizuilia kusema maneno ambayo alisema katika hiyo andiko ya kwamba nitakubariki, nitakubariki, utakuwa mkubwa kwa mataifa, watu wote wataitanishwa na wewe, kwa maana nimeona ya kwamba hujajizuilia kunitumikia. Tuko na watu wengi ambao tunatumikia Mungu, lakini tumejizuilia mambo mengi. Tumejizuilia mambo mengi. Hatujajitoa 100% katika kutoa kwetu, katika masaa yetu, katika huduma zetu, katika vipawa vyetu. Hatujajitoa vile Mungu angependa tujitoe. Hatujajitoa 100%. May God help us. So Abraham qualified to qualify others. Sisi tunaweza qualify to qualify others in the area of giving. Je, kujitoa kwetu kunaweza dhibitika katika maisha yetu na ya wengine? Abraham, a good example. Can we be a good example to our generation to come? Ya kwamba kuna mtu alikuwa anagharamika, alikuwa anatoa masaa yake, alikuwa anatoa pesa zake na hakuwa na nyingi, lakini ile alikuwa nayo alikuwa anatoa. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie kila mmoja wetu awe sasa anaweza gharamika kiasi ya kwamba watu wengine wanaweza kujifundisha na yeye. Mungu atusaidie. Akina Dorcas they were qualified. Hata akifa alifufuliwa tena, kwa maana alikuwa sasa anafanya kazi ya kutumikia wengine. Na sisi mara nyingi ile kazi tunafanya ni kazi ya kujigharamikia. Kwa hivyo sasa ukiona nimeamka asubuhi, siamki asubuhi kwa sababu ya watu wengine. Ninaamka asubuhi purposely because of myself, watoto wangu, baba yangu, mama yangu, ni yangu, yangu, yangu. Lakini kuna wachache sana ambao tungeomba Mungu atusaidie tuwe the few chosen, not the many called. Ya kwamba Mungu atatusaidia tuwe tunagharamika Kwa sababu ya watu wengine. Baraka ambazo Mungu amekubariki sio zako, ni baraka za ufalme. Ni baraka za ufalme. Ili Mungu aweze kuongea akiwa mbinguni, aseme sasa hakika nimeona ya kwamba sasa unanipenda. Kama hukuweza kujizuilia mtoto wako, unanipenda. Ni kitu gani Mungu atasema wewe umefanya athibitishe ya kwamba unampenda? Mara nyingi tuko na list mwaka ukianza ya yale mambo tungependa Mungu atufanyie. Mimi nimeamua katika maisha yangu na nimeanza na imenisaidia sana kuwa na list ya mambo yale nitafanya mwaka huu kwa Mungu. Ile mambo nitafanyia Mungu naandika kama 5. Na ukiambia Mungu ile mambo utamfanyia, na kuambia Mungu anasikia ni kama sasa anaweza shuka mwenyewe. Kwa maana ameona huyu sasa anataka kufanya kazi yangu na mimi nitafanya yake. Na hiyo ndio ilisaidia Hana kupata mtoto. Alisema Mungu ukinibariki na huyo mtoto hatakuwa wangu, nitakuletea na atakuwa wako. Na baada ya kumleta huyo mtoto, tunaambiwa ya kwamba alipata watoto wengine 5. Na hawa hakuomba, kwa maana alisema nitafanya hivi, naye Mungu akaona lazima afanye kitu. Ningeomba ya kwamba mwaka huu andika mambo mawili ama matano, 5 ama 10 ile utafanya mwaka huu katika nyumba ya Bwana, katika huduma ya Injili. Na ukifanya hivyo, hata peke yako, hata uzao wako, Mungu atawakumbuka. Kwa maana ameona ya kwamba you are not selfish. Mungu amenibariki, amekubariki, niwe mtu wa kutumikia wengine. Na ya mwisho, jambo hili la Abraham linatufundisha mambo mengi kama vile nimesema. Ya mwisho ni kwamba Abraham aliwacha legacy and he is a reference of us as Christians. Kama angefanya hivyo, hatuna imani, baba wa imani. Kwa nini tunamuita baba wa imani? Kwa maana alionyesha imani yake mpaka sasa ikakuwa sasa reference, ikakuwa sasa ni historia ya kusomwa na watu. Wewe ni historia gani nitaacha? Kama sitoi pesa, si nitoe wakati, nitoe masaa, nitoe vipawa ambazo niko nazo. No wonder katika kitabu Acts of Apostles chapter 3, Peter alisema pesa hatuna. Sio lazima ukuwe na pesa. Alisema pesa hatuna, lakini katika jina la Yesu amuka na utembee. Walipeana kile wako nacho, lakini wakapeana to the maximum. Sasa wewe nini uko nayo? Kama huna pesa, si uko na masaa? Kama huna masaa, si uko na kipawa? Huwezi kusema you are empty. Nobody is empty. Nobody is empty in the kingdom of God. So whatever God has blessed you and me, can we give it without withholding anything? Na tukifanya hivyo, dunia itabadilika na maisha ya watu itabadilika. Na mwisho kabisa, kwa maana tutampenda Mungu kwa roho zetu zote na akili zetu zote, turithi ufalme wa mbinguni. Mungu atasema hawa ninajua walinipenda kwa yale mambo walitenda wakiwa duniani, nimejua ya kwamba wananipenda, na kwa sababu ya kunipenda watakaa pamoja nami. Mungu atusaidie na atupatie nguvu. In a nutshell, kama vile nimesema, ni ya kwamba Abraham, he had faith in God. 3, he was committed personally. God has called him to do, and he was ready to sacrifice. It is my prayer ya kwamba mambo hayo yote Mungu atatusaidia na tutakuwa a legacy for years to come. In Jesus name. Wacheni tuombe. Baba, neno lako liko na nguvu. Neno lako liko na uwezo. Wewe ulituonyesha mambo ya kupeana. Ulitoa mtoto wako wa pekee ili kila mmoja wetu apate uzima wa milele. Abraham naye pia akatoa mtoto wake ili awe sadaka. Na Mungu Baba ukaona huo upendo na ukambariki. Nasi Bwana tupe nguvu, tupe imani ya kutosha. Tuwezeshe Baba kukuogopa katika kila hali. Tusaidie kukujua Bwana. Tusaidie Bwana kujitoa na kugharamika katika mambo yote. Katika familia tugharamike, katika kanisa tugharamike, Katika nchi hii ya Kenya tugharamike. Katika mambo yote Bwana ambao umetuita kila mmoja wetu, tusaidie kugharamika Bwana. Na mwisho kabisa Bwana, tusaidie na utupe nguvu Bwana, tuwe kielelezo kwa generation ambayo itakuja. Tuwe kielelezo Bwana kwa wale watatufuata, wawe wanasimama wanasema kuna watu walikuwa na wakafanya mambo mpaka wa leo tunawakumbuka. Bwana tusaidie. Na mahali tumeshindwa Baba na kukupenda, mahali tumeshindwa na kujitoa, tusamehe Bwana, tunakuomba. Na siku hii Bwana Mungu ishe milele, tunajua ya kwamba utatupatia ushindi, na tukiona ya kwamba vyombo zote zimenunuliwa na injili yako inaendelea, sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you.